Na Mungu awabariki.
Thank you very much, Mr. Speaker. Ngoja. So, thank you very much. I want first to thank all members for attending this kikao. Leo hii, jana, I confirmed from the president himself that he's the key abductor of our Gen Zs and of our youth. President wetu jana, he confirmed that alichukua wanarika wetu akawa abduct, na hata wale ambao walienda wakauliwa pia yeye anajua mahali wako. Because we cannot have a president. We cannot have a president mwenye hata hashtuki kusema yeye ndiye huwa ana-abduct wananchi wenzake. How comes if anybody criticizes your government, if anybody says something wrong in your government, you just need to abduct that person? It is very shameful. Lakini wanabunge wenzangu, mimi nataka niwaambie that a time is coming kwa kuwa Wakenya wote wanaungana against one person, and that person is Dr. William Samoei Ruto. And for this and upuzi wewe. And for William Samoei Ruto, we are tribeless. Everybody in this country hates William Samoei Ruto. Not because he's a Kalenjin, but because he cannot deliver what he was elected to do. Lakini sasa mimi nasikia watu wakisema ati Mr. President, ati sasa tumuongeze miaka hiyo miaka ingine 2 ati endelee afanye kazi. Nataka niulize watu, the time William Samoei Ruto alichaguliwa kuingia president, alikuja na promises siku za kwanza 100, 100 days nitakuwa nimefanya A, B to C. Ikafika, tukafika, wakatuambia pana, tumepata serikali haina kitu. Then tukamaliza mwaka tukipewa promises, mwaka tukipatiwa promises. Then ikakuja mwaka wa pili and we told him, sasa mwaka ya kwanza ulipata bila kitu, pia wewe umesanya kidogo, tuonyesha ni nini umefanya. Nakwambia William Samoei Ruto hata umpatie miaka 100, he will never do anything to this country. The only thing William anaweza fanya kwa nchi, hata tumpatie miaka 200, ni kuiba nchi, na atatuacha nchi yetu tukuwa na depression. Huyu ni mtu anaweza chukua tenda ya kila kitu. William Ruto is a businessman. Hata mnasemanga Wakikuyu wanapenda biashara. Hii ya William Samoei Ruto, mimi hata sijaiona Wakikuyu wanakuwa wana biashara hiyo namna hiyo. Ati sasa wewe kila kitu iko kwa hii nchi unataka kupata shares kwake. Alifukuza huyo jamaa Munyoro, alifukuza watu wa Munyoro akasema ati ni watu wa shares. Lakini ukiangalia wote that list of CSs, ukiangalia PS wote wametoka kwa jamii yake. Na sio vibaya, mimi hata sikatai watu kutoka kwa jamii yake. Lakini kama ni kweli hata watoke kwa jamii yako, si basi wale watu wa Tiaty, juu wale ni Wakalenjin wenzako, si uende wajengea madarasa huko. Wale watu ambao wanapiganaga na banditry na wanapiganaga na banditry kwa sababu wana mashida, enda uwasaidie huko. Those people till now in 21st century ati wanapigania mang'ombe just because of illiteracy and you have the power. Hii nchi sasa haitaongozwa kwa njia ya kikabila. Hii nchi sasa itaongozwa kwa njia ya haki na ukweli. Na ninamalizia nikisema hivi. Sisi wa Kenya, we should not be hypocrites. Mimi jana our friend Gaucho, hata mimi nitarudi, alikuwa hapa. Na akasema somebody was given money, of which it may be right. Na ni labda hata ni ukweli alipewa pesa. Lakini sasa juu hata Gaucho mwenyewe tunamuona akitembea na helicopter mpaka Zanzibar. Kila saa akienda Ethiopia anaenda na helicopter. Hizo pesa yeye anatoa wapi? Si hata yeye amepewa na mtu mwingine? Tuache kuoneana wivu hapa. Tuache kuoneana wivu na kukuja ati juu labda uko na interest fulani unataka kusukuma, unadhania itapitia kwa hiyo njia. It can't work at this time and it will never work. Thank you very much.
So, thank you so much, Mr. Speaker. My name is Nicholas Kiplagat. Na mimi sitaongelelea because hakujakuwa na agenda.